Mambo vipi ndugu mtazamaji wa whizzem TV. Leo ninakuletea video hii fupi ambayo itakuonyesha jinsi ya kujaza fomu za NIDA online ili kufanya maombi ya namba ya NIDA na pia kupata kitambulisho chako cha utaifa. Nimeleta video hii kwa sababu nimepata maswali mengi kupitia website yangu ya whizzem.com ambayo ilikuwa inaonyesha jinsi ya kupata namba ya NIDA online, na wakawa wanauliza maswali mengi, ni vipi tutaweza kujisajili NIDA ili kupata namba hizo. Nimewaletea video hii ili kuonyesha njia nyepesi na rahisi sana ambayo unaweza ukaomba namba ya NIDA popote ulipo, iwe Tanzania au nje ya nchi, lakini unatakiwa uwe na vitu vifuatavyo: uwe na cheti cha kuzaliwa cha wewe mwombaji, pia uwe na kopi ya kuzaliwa ya mzazi wako au kiapo au cheti cha kifo cha mzazi kwa wale ambao wamefiwa na mzazi mmoja ama wawili. Pia kama ni sio Mtanzania, namaanisha kama ni mgeni ambaye ametokea nje ya nchi, anatakiwa awe na passport number pamoja na kibali cha kuishi hapa Tanzania. Njia ni nyepesi sana na nimekuwekea linki kwenye description ambayo itakupeleka moja kwa moja hapa kwenye mfumo wa maombi wa kitambulisho cha taifa. Unaambiwa mfumo wa maombi huo ni huduma inayomwezesha mwombaji wa kitambulisho cha taifa kupata kitambulisho kwa njia ya electronic akiwa popote vile. Sasa kwa kuanza, utakliki linki ambayo ipo kwenye description yako, linki namba 1, hiyo linki namba 1. Hiyo linki namba 2 inakuonyesha jinsi ambayo unaweza ukapata namba yako ya NIDA kwa wale ambao tayari washajaza zile fomu za NIDA. Narudia tena, huu ni mfumo ambao huu hapa ambao ipo kwenye linki namba 1. Huu ni mfumo ambao kwa wale ambao hawakujaza zile fomu za NIDA. Narudia tena, kwa wale ambao hawakujaza fomu za NIDA ndio wanatakiwa wajaze hizi details kupitia link hiyo namba 1. Link namba 2 ni kwa wale ambao tayari washajaza fomu za NIDA na wanahitaji kujua namba zao za NIDA. Kwa linki zote mbili utazipata hapo chini kwenye description yako. Linki namba 1 hii itakupeleka hapa, linki namba 2 itakupeleka sehemu ambapo utaweza kupata namba yako ya NIDA. Sasa ukibinya hiyo linki namba 1 itakuleta moja kwa moja hapa unapoona ndugu mtazamaji wa whizzem. Hapa kuna sehemu pameandikwa maelezo ya muhimu kwa mwombaji, pia kuna sehemu pameandikwa jisajili au create account, kuna sehemu pamesema login au ingia. Sasa kwa kuwa mimi na wewe hatujawahi kuomba cheti, I mean kitambulisho cha taifa, tutaingia kwenye hili neno jisajili. Hapo tutasubiri inarudi. Kwa hiyo hii ndio fomu ya kujiandikisha au registration form. Tutakuja hapo tutaandika email. Naamini kila mmoja wetu anaitazama video hii ana email yake. Kwa hiyo hapo mimi nitaandika email yangu, labda niandike email hii hapo. Neno la siri. Neno la siri ninakushauri utumie mchanganyiko wa herufi kubwa, ndogo, namba pamoja na alama yoyote. Unaweza kuweka nukta, ukaweka nyota, ukaweka ile at, ukaweka reli, linakuwa ni neno la siri ambalo ni gumu sana mtu kulijua. Kwa hiyo labda mimi nitaandika hiyo hapo. Hapa nitarudia tena neno la siri uraia. Hapa nitaandika, nitachagua hii chaguo la kwanza, raia au citizen, ni kwa wale ambao ni Watanzania tu. Ili chaguo la pili, mkazi halali au legal resident, hii ni kwa ajili ya wahamiaji, I mean wale ambao wameomba kibali cha kuishi nchini kwa muda, na hii ni kwa wale wakimbizi. Kwa mimi nitakliki hapa raia citizen, alafu nitakuja hapa nitachagua herufi, I mean nitajaza hizi herufi hapa. Kama kuna herufi ndogo inabidi na mimi niandike ndogo, kama ningewekewa kubwa na wewe utakuwa andike herufi kubwa. Hapo ni A ndogo R 3 1 4. Tufungue account. Kwa hiyo hapa unakuwa umetumiwa linki kwenye ile email ambayo umeijaza kule. Kwa hiyo utaingia kwenye email yako. Mimi naingia kupitia simu yangu hapa. Email yenyewe imeandikwa usajili umekamilika, mtumiaji mwenye barua pepe Whizzem, hiyo hapo, usajili umekamilika, tafadhali tembelea anwani hii. Kwa utatembelea anwani hiyo kupitia simu yako, au unaweza ukafungua tab nyingine ukaingia kwenye email yako. NIDA anakuwa ushakutumia email moja kwa moja. Kwa hiyo baada ya kuhakiki, nitakuja nita login hapo. Email yangu ni hiyo hapo, kwa kuwa nishahakiki, kwa hiyo nitaweza kuingia @gmail.com. Neno la siri nitaliandika au nilitaje? Hapana. Kwa hiyo hapa nitaandika 5, hiyo B ni kubwa, hiyo ni 0 4, C ni ndogo. Naandika maneno haya hapa konta, nitaingia. Ndugu mtazamaji, hii unaweza ukatumia simu yako, pia ukatumia kompyuta. Kwa hiyo hapa utajaza taarifa zako binafsi, utajaza taarifa zako binafsi, jina lako, utajaza jina la kati, jina la ukoo, majina mengine, tarehe ya kuzaliwa, namba ya cheti cha kuzaliwa, pamoja na taarifa za ndoa, jinsia, namba ya simu, taarifa mbalimbali. Ukishamaliza hapo utahifadhi na unaendelea katika sehemu ya pili, ambayo ukishajaza hapo itakupeleka moja kwa moja sehemu hii. Baada ya hapo utajaza taarifa za uraia, kama ni wa kuhamia au umezaliwa hapa au kama ni mkimbizi. Alafu utajaza anwani ya unapoishi sasa, anwani yako ya kudumu, anwani unapoishi sasa na ya kudumu. Tofauti ni kwamba kwenye anwani ya kudumu ni makazi yako ambayo unaishi sasa hivi, na anwani unapoishi sasa ni ile labda umesafiri umeenda Mbeya, lakini makazi yako ya kudumu labda ni Iringa, Dar es Salaam au Morogoro. Pia utaweka kumbukumbu zako binafsi. Kwenye kumbukumbu zako binafsi hapo unaweza ukaweka cheti chako cha Form 4 au cheti chako cha kidato cha 4 na kuendelea. Pia viambatanisho, kwenye viambatanisho hapa nishaorodhesha viambatanisho ambavyo watakiwa uwe navyo. Uwe na kopi ya cheti cha mzazi au kopi ya cheti cha kifo. Vyeti hivyo viwe vimehakikiwa na mwanasheria, yani certified na mwanasheria. Kwa hiyo kabla ya kujaza fomu hakikisha kopi ya vitambulisho vyako au vyeti vyako ambavyo ulitakiwa au unatakiwa uambatanishe katika poto hii viwe vimehakikiwa na mwanasheria. Baada ya hapo utapakua fomu ya usajili, alafu unakuwa umemaliza kujaza details zako online na unaenda NIDA kwa ajili ya kuchukua kitambulisho chako. Asante kwa kutazama Whizzem. Tutaendelea kukupa details au info mbalimbali ambazo zinahusu poto mbalimbali. Pia kama hujasubscribe hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, pia kwa support. Na kama kuna comment yoyote unaweza ukaiandika hapo chini, sisi tutaisoma, tutajibu kutokana na uelewa wetu. Pia kuhusu ipoto, kama kuna tatizo lolote unaweza ukatuandikia pia hapo chini, tukalitatua kwa pamoja. Asante.